So hata kwenye ulimwengu wa roho, kinachotufanya tuwe tofauti na wengine ni ule ufahamu tulionao. Kinachofanya ibada zetu ziwe tofauti na wengine ni ile ibada ufahamu tulionao. Kinachofanya utumishi wako au huduma wako iwe tofauti na mwingine ni ule ufahamu au maarifa ulionayo. Kiwango chako cha maarifa ndio kitatofautisha utumishi wako. Kiwango chako cha ufahamu ndio kitatofautisha utumishi wako. No result. Hakuna matokeo makubwa kwenye ufahamu mdogo. Hakuna matokeo makubwa kwenye ufahamu mdogo. Tuna matokeo makubwa kwenye ufahamu mkubwa. Tuna matokeo mengi kwenye ufahamu mkubwa. So kiwango cha matokeo ulichonacho mwana wa Mungu, it is according na ufahamu ulionao. How unajuaje kuhusu Mungu? Unajuaje kuhusu maombi? Kama unajua, ndio maana kama una ufahamu kuhusu maombi, huwezi kukuta watu wanaomba ukasimama. Utakuta limewaka uko ndani. Kama una ufahamu kwenye eneo la sifa, huwezi ukakuta watu wanasifu ukakaa. Kwa nini watu chachi wanakuja wanakaa kama mabosi chachi? Wanajua sifa walifunzwa ni eneo la kusubiria watu wajae chachi. Waliambiwa maombi ni mchungaji ndiye anaombaga. Hiyo ndio kosa. So aina ya ufahamu ulionao ndio utakaoamua kiwango cha umbali utakaoenda 2026.